Hivi uliwahi kusikia habari ya mwanamke mmoja aliyegeuka kuwa nguzo ya chumvi? Leo tutazungumzia habari ya Ibrahimu na Lutu. Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Ibrahimu. Ibrahimu ni baba wa imani. Nadhani watu wengi tunamjua na Mungu alimbariki mno na akamuita baba wa mataifa yote. Kwa hiyo alikuwa na mtoto wa ndugu yake ambao baada ya Mungu kumwambia atoke katika nchi aliyokuwa anaishi ya mwanzo kwenda kwenye nchi ambaye Mungu atampatia. Aliondoka na ndugu zake akiwa pamoja na Lutu. Hawa watu Mungu aliwabariki sana, walikuwa ni matajiri wakubwa wa dhahabu, walikuwa matajiri wakubwa wa mifugo. Na walipokuwa wanaendelea na safari, walifika mahali fulani wakapiga kambi, wakaanza kuishi mahali pale. Lakini ilitokea ugomvi kati ya wachungaji wa Ibrahimu na wachunga wa Lutu. Kwa sababu mifugo ilikuwa mingi, Ibrahimu akamuita ndugu yake, akamwambia hakuna sababu yoyote ya sisi kugombana, kwa sababu sisi ni ndugu. Chagua sehemu yoyote utakayoiendea, na mimi utakapokwenda kushoto, mimi nitakwenda kulia, utakapoenda kulia, mimi nitakwenda kushoto. Alimpa uhuru. Hakutaka aendelee kugombana na ndugu yake. Alimpa uhuru na ndugu yake alichagua kwenda kwenye bonde la mji wa SODOMA NA GOMORA. Ulikuwa ni miji mizuri sana, inavutia kwa macho, ilikuwa na rutuba nzuri, lakini ndani yake kulikuwa na watu walikuwa wabaya sana, watu ambao walijaa uovu wa kila aina katika ile mji. Lakini Lutu hakulitambua hilo. Yeye alichokuwa anajua ni kwamba ninakwenda pazuri na nitakwenda kupata raha na nitakwenda kuishi maisha yenye furaha na amani. Lakini haikuwa hivyo. Wale watu wa SODOMA NA GOMORA walikuwa ni waovu sana. Walikuwa ni wazinzi kupitiliza. Waligeuzana hata wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, na walikuwa wanalala wanapangana misururu barabarani mchana. Ilileta hatari sana. Mungu alipoona aliwatuma malaika kuja kuangalia zambi, kilio cha zambi iliyofika za SODOMA NA GOMORA kama ni uhalisia wake. Na walipofika walianza kupita kwa Ibrahimu. Alimwambia Ibrahimu kwamba tunahitaji kwenda kuangamiza SODOMA NA GOMORA. Hawakumficha. Ibrahimu alilia sana, akamwambia, ndugu yangu, je, wakiwa watu 50 hautaweza kuwasamehe? Malaika walisema tutawasamehe. Ikiwa watu wako 30 utawasamehe? Akasema tutawasamehe. Ikiwa watu wako 10 hautawasamehe? Tutawasamehe. Lakini hata hao 10 hawakuwako. Walikuwa ni watu hatari sana. Malaika walipoagana na Ibrahimu kuelekea katika miji ya SODOMA NA GOMORA, walipofika katika mji wa SODOMA NA GOMORA, walipokelewa na Lutu moja kwa moja, mtumishi wa Mungu, na aliwapeleka nyumbani kwake. Kwa sababu ilikuwa ni majira ya jioni, wale watu wa SODOMA NA GOMORA walimuona Lutu na wale wageni wawili. Malaika kama unavyojua, malaika ni wazuri sana. Hakuna kiumbe ambacho unaweza kukilinganisha na malaika. Wale watu kwa sababu walijawa na uovu, walijawa na roho ya zinaa iliyokuwa imepitiliza, wakasema hawa na sisi tutaka tuwatendee matendo tuliyozoea kutendea watu wengine. Lakini usiku ule wakaizunguka ile nyumba ya Lutu, wakaanza kumzonga zonga na kumwambia Lutu, tunahitaji hawa wageni waliokuja kwetu ili tuweze kuwajua. Lakini Lutu aliwaomba, kwa sababu Lutu alikuwa na watoto wawili mabinti ambao walikuwa ni mabikira, bado hawajamjua mwanaume bado. Akasema nitawapa hawa ili nyinyi muwafanyie vitendo mtakachoamua kufanya nyinyi. Lakini wale watu walikataa, walimpinga vikali, kulikuwa na vurugu kubwa mno. Lakini baada ya muda mrefu sana wale malaika walishindwa kuvumilia. Walimvuta Lutu aingie ndani na wakapiga upofu wale watu, wakatafuta mlango wasiuone. Kwa hiyo Mungu malaika walipomwambia, baada ya kuwapiga upofu, wakamuuliza Lutu, je, kuna ndugu walioko kwenye huu mji ili tuwape nafasi ya kuondoka? Lutu akaenda kuambia wakwe zake habari hizi ya kwamba mji wa SODOMA NA GOMORA unaenda kuangamia, lakini hawakumuelewa. Walimuona kama ni kichaa, kama ni mtu aliyechanganyikiwa. Kwa hiyo baada ya hapo Lutu alipewa nafasi ya kuondoka, yeye, watoto wake pamoja na mke wake. Na malaika waliwapa nafasi, hawatafanya chochote mpaka wafike ile mji walioomba kwenda. Wakati wanaendelea na safari, walipewa kanuni ya kwamba msigeuke nyuma.
Msigeuke nyuma wakati mnaenda mbele, nyie naelekeni mbele tu, msitaki kujua yanayoendelea huku, maana itakuwa ni hatari, hatari ambayo haiwezi kusimulika. Baada ya hapo basi wakaanza safari ya kuondoka katika ile miji ya SODOMA NA GOMORA. Walipokuwa wanaondoka, Lutu na binti wake wawili pamoja na mke wake wakaondoka. Lakini wakati wanaendelea sana, safari ikawa imeendelea sana kwa muda mrefu, yule mwanamke kumbe na yeye alikuwa ndani mwake hakuwa mtu mwadilifu. Alikuwa na yeye ni miongoni mwa alikuwa ni mtu muovu. Ndani mwake kulikuwa na roho ya uzinzi. Kona yeye alitamani kubaki SODOMA NA GOMORA ili aendelee na maovu yaliyokuwa yanaendelea pale. Lakini wakati anageuka kuangalia kilichokuwa kinaendelea, aligeuka kuwa nguzo ya chumvi, kwa sababu aliambiwa usigeuke nyuma. Na yeye kwa ubishi, na sisi kama binadamu tunavyoelekezwa hatutakagi kuelewa. Tunapoambiwa hiki kitu ni hatari, tunataka tujaribu tuone hatari yake ikoje. Aligeuka nyuma na akabadilika nguzo ya chumvi hata leo. Kwa hiyo Mungu alimzika mwenyewe. Na kama unavyojua chumvi, ukiweka chumvi haiozi. Kwa hiyo yule mwanamke aliishia pale. Lakini Lutu kwa imani ya Mungu aliwaambia mabinti zake, sisi tuendelee na safari. Hakuna kugeuka nyuma, maana tukigeuka nyuma itakuwa ni hatari. Kwa hiyo walivumilia katika mazingira magumu ya kumpoteza mke wake, lakini aliendelea na safari. Wakati wanaendelea na safari, ndipo miji ya SODOMA NA GOMORA iliangamizwa. Mungu aliwasha moto kutoka mbinguni, aliwasha kiberiti na mji ule kila kitu kiliteketea. Uzuri wa ile miji ya SODOMA NA GOMORA iliangamia kabisa, akabaki majivu. Ule uzuri, ile mandhari nzuri, ile majani ya kibichi, zile bichi, zile mazingira yaliyo kwako yaliharibiwa moja kwa moja. Na kwa sababu moto ulikuwa ni mkali, kila mtu, wale warembo, wale waliojifanya wao ni wanaume shupavu, wote waliteketea. Mungu alifuta kabisa mji wa SODOMA NA GOMORA. Na baada ya hapo Lutu akaendelea na safari, na ile miji ikaweza ikaangamia kabisa kabisa. Mpaka hivi leo tunavyozungumza, miji ile ya SODOMA NA GOMORA palibakia hamna kitu kabisa, kama vile havijawahi kuwako viumbe hai walikuwa wanaishi pale, kwa sababu walifanya matendo ambayo yalimchukiza Mungu. Mimi ni Emmanuel Michael.